Wanabunge hoi.
Oe!
Wanabunge hoi.
Oe!
Mi naitwa Isaiah Muthengi, incoming Q Ward MCA 2027, na mambo na chama cha ODM sitaki kuongea mengi sana kwa sababu from where I'm studying kuna mambo naelewa. Naelewa kwamba chama hiki kina nguvu nyingi sana na chama hiki kiliachwa bila kupatiwa mwelekeo mzuri. Lakini hatuwezi mlaumu mheshimiwa mwenda zake Raila Amolo Odinga kwa sababu alifanya kazi kubwa sana. Sasa watu wanalilia mali yake ama nguvu yake, ile jasho yake. Kwa hivyo kwanza tunamshukuru mahali alipo na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Mapema peponi.
Lakini ninaweza sema hivi, Winnie Odinga na hao wengine wawe waangalifu sana, wasichochewe, kunradhi, wasichochewe hivi kwamba wavuruge huyu mjomba wao ama huyu Oburu Odinga.
Wao, yeah.
Kwa sababu gani? Huyu Oburu Odinga, we are Africans, na nimesikia mheshimiwa mwingine amesema we are Africans and our culture in Africa, we do not have the ones like cousins, we do not have the ones like cousins, yeah, we have brothers.
Yeah. Si mandugu.
That's the African way. The word uncle in Africa, it is not so acceptable. The word we use is that either younger father or rather older father. That's Africa way. So huyu Oburu Odinga ni kama Raila Odinga. Kwa hivyo au hii familia iheshimu. Number 2, naomba hivi. Let Jaramogi Odinga family, let them give us peace.
Yes.
Pia sisi tungependa kuhusishwa na chama hiki. Wasifanye hiki chama ni chao sana hivi kwamba sisi Wakenya wengine tuko nje. Hapana, hiki chama cha ODM kiwe ni chama cha Wakenya wote. Kila Mkenya kutoka kila kabila anaweza jivunia chama hiki. Nakumbuka kuna wakati mwingine rais mwenda zake Moi alikuwa analiliwa sana hapo karibu mwisho wa siku zake, alikuwa analiliwa sana na viongozi waende kumuona, kwa sababu alikuwa na jambo labda kwa hao viongozi walikuwa wanaona mambo yanaweza msaidia. Kwa hivyo naomba hivi, Oburu Odinga, sio Oburu Odinga, Winnie Odinga na Raila Junior, hiyo familia yote pia sisi turuhusu, wasifanye iwe ni personal enterprise. Hapana, ODM iwe ni chama. Number 3, nikimaliza, the reason as to why tunaona ODM inang'ang'aniwa ni kwamba 2027 ODM and the UDA and other like-minded political parties will form a coalition from where I'm standing.
No.
And that is what is hitting some of these leaders. Kwa sababu wanajaribu kujiuliza, mimi nitakuwa wapi? Ama kwa hiki chama cha baba Raila Amolo Odinga, mimi niko wapi? So every child, every leader who has been a member of ODM, he or she is trying to fix himself or herself in this position, in the ODM, the future ODM. So mimi nawauliza hivi, hata kama ni kujifix, hata kama ni kujitafutia nafasi kwenye ODM, tafuteni kwa njia ya amani, kwa sababu the moment mnavurugana hivyo, the moment hamna amani, you cannot have a solution when you are solving issues with the conflict, with wars and all other unhealthy competition. So imagine Kenyans, as we look into these political parties, na sio chama cha ODM pekee, kuna vyama vingine kina Jubilee, kuna vyama vingine vina hang hang, they are hanging somehow. Na waomba hivi, ODM kwa sababu ndio imeshika momentum as we speak, let them sort issues in mature way, let them sort each issues in the right manner. Kwa sababu gani? The moment wanaharibu chama, kuna mtu atapitia katikati yao.
Kweli.
Thank you very much.
Niko na swali kidogo.
Yes.
Kiongozi, ningependa kuuliza leo kwa matanga ya mwenda zake Beryl Odinga, nimeona kama takriban watu wa familia ya Raila wote, Winnie, Ruth, Bamaida, nani Ruth, ule sister wa Raila mwingine, huyo Dr. Wenwa, anaitwa Dr. Wenwa. Huyo si Winnie mtoto. Alafu kuja ni kama wamecastigate kitu fulani, wanashutumu kwamba viongozi wamekuja kuharibu matanga ya dada yao, kwamba kiongozi anakuja pale ananunua watu. In fact, Dr. Wenwa amesema Kiongozi hawezi, ukiwa kiongozi lazima ununue watu wa kupigia makofi, then wewe umeisha. Na kulingana na hiyo research inasemekana huyo kiongozi ni Gladys Wanga. Na Gladys Wanga kulingana na muonekano yeye ndiye ako so close na broad based. Do you think familia ya Raila inaonyesha kwamba iko na broad based au kwa hiyo familia ni Oburu Odinga peke yake ndiye ako broad based?
Okay, thank you very much.
Nikimaliza nikupatie maswali mawili.
Okay.
Swali lingine ni kwamba tumeona Gladys Wanga anakanyagana na Raymond PS Omolo kabisa. Wametusiana mpaka wamama, watu wametoka kutetea Raymond kwamba kulingana na Gladys Wanga ni kwamba amechanganyikiwa, anasema kwamba President Ruto kwa hii election wanasema alisupport tena Aroko. Sasa hiyo wanasema anajenga Raymond, President Ruto anajenga Raymond kumtengeneza kuwa governor wa Homa Bay. Do you think hii mambo ya broad based iko na mwelekeo gani? Gladys Wanga ndio ako close na tena ndiye analia.
Okay, nianze najibu straight.
Yes.
Ubabe wa wanasiasa katika matanga, kwanza mimi nakemea jambo hilo kwa sababu yale ni maombolezi.
Matanga, yeah.
Nasema hivi, kuna wale viongozi aswa, and I am sorry to say this, the Jaramogi Odinga family, they feel that this party is theirs.
Nyao.
It is their personal or rather is a family enterprise. So hiyo ndio mimi najaribu kusema hivi. Looking at Wanga, governor wa Homa Bay, kuingia ama kusemekana anatafuta ubabe, she is the chairperson wa ODM.
Yeah. Chairperson, yes.
Kwa hivyo pia yeye kuna ile nafasi yake anacheza. Akiwa anacheza nafasi yake na hawa wengine wanafikiria hiki chama ni cha familia, huo ndio vuta ni kuvute iliyopo. Number 2, nimeona kuna statistics zimetoka ya kwamba Raymond Omolo is the best PS.
Yes.
Kama yeye ni PS na ukiona anachapa kazi, basi kuna wale wanaona ama wanamuonea gere, wana feel vibaya kwa sababu anaingia kisiasa hata kama ni PS. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu Raymond ni vile anachapa kazi na kuna watu wanaona vile anaendelea atakuja kufunika watu wengine.
Yes.
So hiyo ndio vuta ni kuvute, sio mambo mengi. Lakini nataka kusema hivi nikimaliza kwa sababu ya hilo swali, kwa hilo swali.
Yeah.
The only thing that will save ODM, it is that these leaders wenye wako hapo waketi waamue the structure of ODM ni hii na hii, the quotas that will be giving the directions ni hizi na hizi. Lakini kama kila mtu anajipiga kifua, kuna mtu atapitia katikati kwa mara ya
Itaisha. Thank you.
Acha niongee hivi kwa siasa ya Kenya, mimi ni Kaitu mtetezi wa Matiang'i. Naona spika ananipeleka mbio nikiwa hapa, lakini kitu yenye naongea ni ya maana sana nchini Kenya. Mimi nataka niongee kuhusu Babu Owino. Babu Owino, welcome Nairobi. Babu Owino, waiting governor Nairobi. Nataka nikuambie hivi, siku ya leo nimeona furaha ya kwamba nimeona Winnie Odinga. No, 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 no. Hiyo kiribu siwezi ongea, siwezi endelea sana kama wewe unataka kufanya. Babu Owino, welcome Nairobi, waiting governor Nairobi. Nimeona siku ya leo Winnie Odinga amekukaribisha na mikono miwili. Amesema ya kwamba kuna mgeni. Ni kama Babu Owino angepewa nafasi, lakini alisema kuna mgeni ako hapa, na watu pale kwa mazishi walikuwa wanaongojea mgeni. Ni nani huyu mgeni wa Winnie Odinga anasimamisha? Kisa na maana nikaona ni Babu Owino. Nataka niwaambie vijana Kenya mzima, nataka niambie Babu Owino ile mtindo imeonekana leo na